Msikilizaji, tunaanzia huko nchini Tanzania ambako wanasheria na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wanaitaka serikali ya Tanzania kueleza aliko Boniface Mwangi, mwanaharakati wa Kenya, na mwenzake wa Uganda Agatha Atuhaire. Wawili hao walizuiwa na maafisa wa usalama wa Tanzania mapema wiki hii walipojaribu kuingia nchini humo kusikiza kesi inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu anayekabiliwa na mashtaka uhaini na uchochezi. Akizungumza katika kituo kimoja cha habari nchini Kenya, waziri kiongozi ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi alithibitisha kuwa Boniface Mwangi anazuiliwa na maafisa wa polisi nchini Tanzania na kuwa serikali ya Kenya inajadiliana ya Tanzania ili achiwe huru.
He's in Tanzania, and I've been in touch with the Kenyan mission there. Been helped by and we hope that he will be released.
Yuko nchini Tanzania na nimewasiliana na ubalozi wa Kenya nchini humo na wamethibitisha kuwa anazuiliwa na maafisa wa polisi na ni matarajio yetu kuwa ataachiliwa huru hivi karibuni.
Our embassy is in touch with him as well in terms of trying to figure out how he can be helped so that he can find his way back.
Ubalozi wetu umewasiliana naye pia ili kujaribu jinsi ya kumsaidia ili aweze kurejea nyumbani.
We got to know through the media that a section of Kenyan individuals want to go and observe the judicial process that is going on.
Tumefahamu kupitia vyombo vya habari kuwa Wakenya kadhaa walikuwa wamekwenda nchini Tanzania kushuhudia kesi inayomkabili kiongozi wa upinzani, na walipofika huko tunafahamu kuwa uwepo wao haukufurahisha utawala wa nchi hiyo, lakini tunajaribu kutatua suala hili kwa njia ya kidiplomasia.
So they went there, and the best we can conclude is that they seem to have rankled the administration in Tanzania. But we hope that we can resolve this issue diplomatically, and that's what we are doing.
Na msikilizaji, muda mfupi uliopita nimezungumza na Donald Deya, afisa mkuu mtendaji wa chama cha wanasheria Afrika, kutaka kufahamu kama wana taarifa kuhusu hatma ya Boniface na Agatha.
Kwa sasa hatuna taarifa zozote ambazo zinaeleza mahali wapo. Walionekana mwisho Jumatatu jioni. Mawakili wao Emmanuel Ukashu na Paul Kisabo walikuwa nao katika kituo cha polisi cha Central cha Dar es Salaam, wakaacha kama wako ndani. Kurudi jana asubuhi Jumanne, polisi wakawaambia kwamba watawatoa nchini, yani watafanya deportation. Tumejaribu kuangalia kila mahali, orodha ya wasafiri katika ndege zetu Air Tanzania, hatuna uelewa wote wako wapi.
Sijui kwamba kama hao mawakili jana waliwasiliana nao, hata kama hawakuwaona, lakini walipewa fursa pengine ya kuzungumza nao hata japo kwa njia ya simu.
Hawakupewa fursa hiyo. Kilichofanyika ni walipoenda kuongea na polisi, na hata baadaye wameongea na polisi, na mwenyewe nimeongea na rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika Boniface Mwabukusi. Wote watu ambao wanazungumza nao wanasema kwamba deportation, deportation, lakini hawajapata nafasi ya kuzungumza na Boniface ama mwenzetu Agatha Atuhaire kutoka Uganda.
Kwa hivyo inakuwaje sasa, mtu anaanzia wapi kufuatilia kama polisi wanasisitiza kwamba waliwaachia ili warudi kwa nchi zao na hakuna alona taarifa wako wapi? Kipi mnachokishughulikia?
Tayari tumeshapatia wanasheria wetu Dar es Salaam maagizo kwenda Mahakama Kuu kufanya application, maombi ya habeas corpus ambao tayari mchana huu wameshasajilisha. Kwa hivyo kwa sasa tunasubiri tu kwamba hakimu awape mawakili wetu nafasi kwenda mahakamani kuzungumza mahakamani kwenye swala la habeas corpus.
Donald, ukisema habeas corpus unamaanisha nini? Pengine kwa faida msikilizaji umfafanulie hiki ambacho mnataka mahakama ishughulikie kwa dharura ni kipi?
Ni maombi ambao wananchi wanapeleka mahakamani mtu wao akiwa amepotea na labda wanadhania ama wanahisi kwamba amekamatwa na vyombo vya serikali. Kwa hivyo unaenda mahakamani ili kuomba mahakama itoe amri kwa wakuu wa polisi ama watumishi wowote wa umma waje mahakamani waeleze kinagaubaga aliyepotea mahali yupo.
Mbona suala hili limekuzwa kwa kiasi hiki? Ilikuwa ni wanaharakati kutoka Kenya ndo walioonekana kuja kutumia maneno ya viongozi wa taifa la Tanzania kwamba walionekana kuleta utovu wa nidhamu Tanzania ama kuingilia mambo ya ndani, ama kulikuwa pia kuna wanaharakati kutoka kwingine mbali na hawa tunaowafahamu kutoka Kenya na huyo wa Uganda?
Kulikuwa na wanaharakati kadhaa kutoka Kenya, Uganda na nchi zingine, na wengi wameweza kuingia, wameweza kwenda mahakamani na wameweza kutoka bila shida lolote. Waliosimamisha ni hivi vikundi vitatu. Kwanza ile kikundi ambao kilikuwa na Mheshimiwa Martha Karua pamoja na mwanaharakati Lynn Ngugi na mwanasheria Gloria Kimani walisimamishwa na wakarudishwa Jumapili. Alafu kikundi cha pili, jaji mkuu mstaafu Dr. Willy Mutunga pamoja na mwanaharakati Hussein Khalid na mwanaharakati kijana Gen Z Hanifa Farsafi ambao pia walistopishwa Jumatatu alafu wakarudishwa kutoka uwanja wa ndege. Alafu kikundi cha tatu ni tu ya hao waandishi wa habari wawili ambao pia ni wanaharakati, Agatha Atuhaire kutoka Uganda na Boniface Mwangi ambao walikamatwa wakiwa hotelini, baadaye wakapelekwa kituo cha polisi cha Central na baadaye ndio wakapotea hapo usiku. Lakini watu walikuwa ni wengi, walikuja tu wanaharakati wengi hata kutoka Zimbabwe.
Jambo kama hili lishawahi kutokea katika kipindi cha nyuma kwamba wanaharakati wengi hivyo kutoka mataifa ya kigeni wanakuja kusikiliza kesi.
Ndio mara nyingi tumeshakuwa na wanaharakati. Kusikiliza kesi ni kitu ambao tunafuata kila mara. Unatuona tuko wengi tu tunaenda kusikiliza kesi ya Kizza Besigye pamoja na mwanasheria Eron Kiiza. Kwa mfano, tulipofanya kesi ya uchaguzi, kumekuwa na wanaharakati wengi pamoja hata na mahakimu kutoka nchi mbalimbali, Swaziland, Zimbabwe, Uganda, ambao wamekuja kutizama kesi. Ni kitu cha kawaida sana katika hizi kesi zetu.
Unadhani nini kipi kimeharibika kipindi hiki basi?
Nafikiri kutakuwa na watu katika serikali ya Tanzania ambao wameshikwa na wasiwasi kwenye hii mambo yote ya uchaguzi mkuu ambao watakuwa nao mwezi wa 10, pamoja na kauli mbiu aliyotoa Tundu Lissu kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba hawatashiriki katika uchaguzi pasipokuwa na mabadiliko ya kikatiba na kisheria.
Na huyo ni Donald Day, afisa mkuu mtendaji wa chama cha wanasheria Afrika. Tukisalia papo Tanzania, ni kwa chama tawala nchini Tanzania CCM kimesema swala la mwanasiasa wa Kenya Martha Karua kuingilia maamuzi ya mahakama ya nchi hiyo ndiyo iliyosababisha kuzuiliwa kwa mwanaharakati ama wanaharakati wengine waliotaka kuja kushuhudia kesi ya mwanasiasa wa upinzani Tundu Lissu. Katika mahojiano maalum na BBC, makamu mwenyekiti wa chama hicho Stephen Wasira amesema hatua hiyo ilikuwa ni kama kuingilia maamuzi ya ndani ya nchi, kitu ambacho hakikubaliki. Ameanza kwa kumweleza mwandishi wa BBC David Nkya malalamiko ya kwamba vyombo vya dola nchini humo vinatumika kukandamiza upinzani.
Nimesikia mwanazuoni mmoja, si ni mwanazuoni au mwandishi wa habari, akisema sasa hali ya siasa Tanzania ni mbaya sana. Nilimuelewa yeye kwa sababu yeye ana chama chake na hali ya chama chake ni mbaya sana. Kwa nadhani anachanganya kati ya hali mbaya ya chama chake na hali mbaya ya Tanzania. Hali ya ujumla kabisa ya Tanzania, hali ya kisiasa ni stable.
Kuna malalamiko ya wazi wazi kwa vyombo vya dola ambavyo vinasimamiwa na chama chako ambacho wewe ndio makamu mwenyekiti, kama vile polisi, kwamba vina mkakati wa kuwanyamazisha wakosoaji wa serikali. Upi mtazamo wako, mzee Wasira?
Mimi sina ushahidi wowote kwamba vyombo vya dola vimenyamazisha wakosoaji. Ninajua kuna matukio yametokea na ambayo yanachunguzwa na polisi. Moja linahusiana na Padri Kitima ambayo hata mimi nilitoa taarifa ya kupinga vitendo hivyo vilivyotendwa kwa huyo padri, na ya pili ni ya kusini mwa Tanzania ambako kuna mwanaharakati anaitwa Mdude, ambako nako polisi wanaendelea kufanya search. Sasa ukisema kwamba vyombo vya dola vinanyamazisha, mimi napata tabu ya kukubaliana wewe, maana mimi sina ushahidi wa vyombo vya dola kunyamazisha. Vinanyamazisha nani? Maana wanaopinga sana sio hao unaowasema. Wapinzani wa CCM wako ndani ya vyama. Sasa vimenyamazishwa nani? Maana hoja nyingine inayozungumzwa sana ni hoja inayomuhusiana na Tundu Lissu. Tundu Lissu hakunyamazishwa na vyombo vya dola. Tundu Lissu amejikoki mwenyewe.
Mzee Wasira, kwenye swala hilo la Lissu ambalo umelizungumzia hapo, kumekuwepo na mjadala mkali kufuatia kuzuiwa kuingiwa kwa baadhi ya wanasheria na wanaharakati wa kimataifa waliokuja kufuatilia kesi hiyo ya Lissu. Unadhani shida kubwa hapa haswa ilikuwa ni nini?
Kwanza mtu ambaye amewaponza wenzake ni Martha Karua. Maana Martha Karua alipokuja mara ya kwanza aliingia nchini na alienda mpaka Kisutu. Na alipokuwa Kisutu yeye alisema amekuja nchini kwa kofia mbili. Moja, amekuja kama observer, kama mwanasheria na wakili na raia wa Afrika ya Mashariki. Vyote tulisema ni sawa sawa. Lakini akasema amekuja vile vile kama mwanasiasa wa Kenya mwenye chama chake kinaitwa People's Liberation Party. Kwa hiyo akasema yeye tena pale pale Kisutu kwamba kukamatwa kwa Lissu manake ni serikali inaogopa Chadema, na akataka serikali imwachie Lissu bila masharti, na vile vile akasema kwamba Chadema iruhusiwe kugombea uchaguzi. Martha Karua kama observer wa kisheria, kwanza ukienda mahali kuobserve huendi na judgment.
Sasa yeye alishakuwa judgmental, ameshatoa uamuzi, ameshajua mbaya ni nani na solution ni ipi. Sasa huyu aliposema hivyo tukamjibu, baadaye akaondoka. Sasa aliprovoke system kwa sababu ilionekana yeye sasa kumruhusu kuendelea kurudi na kuja, shabaha yake sio ya kuobserve, ni kuanzisha ghasia nchini na kuwagawa Watanganyika wa Tanzania. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuja na wengine, sasa alishawachongea. Sasa yeye yuko kila mtandao, anataka kuonekana ndiye aliyeonewa, lakini wenzake wamenyamaza. Aliuwasha moto yeye.
Sasa chini ya mkataba ule wa Afrika Mashariki watu wanapaswa kutembea kwa uhuru miongoni mwa nchi wanachama. Haoni kwamba hatua hii ya Tanzania inayumbisha yale malengo thabiti kabisa na utengamano wa jumuiya hii, Mheshimiwa Wasira?
Swala la usalama haliko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwa hiyo nchi yoyote ina haki kabisa ya kukubali wewe uingie pale au usiingie, na serikali itakuwa inazo sababu kwamba amekuja mtu ana nia mbaya, na serikali ya Tanzania imesema wewe kwa nia yako hii mbaya usiingie. Huwezi ukasema yeye inaathiri Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tundu Lissu pamoja na makamu wa kwanza wa rais nao walizuiwa Angola, wakarudia airport. Sasa na zenyewe SADC nayo imeharibika kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hakuna hoja hapo.
Naam, huyo ni makamu mwenyekiti wa chama cha CCM nchini Tanzania Stephen Wasira, kama alivyozungumza na mwenzangu David Nkya. Tukisalia katika masuala haya ya Tanzania, mtandao wa X zamani Twitter umeminywa nchini Tanzania baada ya baadhi ya akaunti za taasisi za serikali na mashirika binafsi kudukuliwa na watu wasiojulikana. Taasisi ya NetBlocks ambayo inafuatilia uhuru wa upatikanaji wa huduma za internet duniani iliripoti jana Jumanne usiku kwa mtandao wa X umeminywa na mpaka leo asubuhi watumiaji wa mtandao huo nchini humo walikuwa hawawezi kujiunga nao. Tusalie na David Nkya atuarifu zaidi.
Kufikia sasa serikali ya Tanzania haijatoa tamko lolote juu ya kuminywa kwa mtandao wa X, japo hapo awali ilitoa onyo la kuwashughulikia waliofanya udukuzi wa akaunti za X nchini humo, kama alivyoniambia msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa.
Vyombo vyetu, taasisi zetu ama mamlaka zimeanza kufanya kazi ya kuwatafuta wahalifu wanaofanya makosa haya ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Lakini kwa ujumla ni vitu ambavyo tunaendelea kukabiliana navyo kwa sababu ni uhalifu unaohusisha usambazaji taarifa za upotoshaji. Ndio maana umeona ofisi ya msemaji mkuu wa serikali tunakuja kutoa taarifa hizo za ufafanuzi na kuwapa watu taarifa ya utulivu kwa taarifa ambazo zimechapishwa zikiwa sio sahihi.
Akaunti ambazo zilidukuliwa hiyo jana ni za jeshi la polisi, kituo cha uwekezaji Tanzania TIC na shirika binafsi la mtandao wa simu la Airtel Tanzania. Baadhi ya akaunti ikiwemo ya jeshi la polisi pamoja na kituo cha uwekezaji tayari zimerejeshwa. Awali wadukuzi hao walichapisha maudhui machafu ya ngono na baadaye kutoa taarifa za uzushi kuwa rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan amefariki dunia. Mara baada ya kufuta maudhui hayo, polisi ilitoa taarifa rasmi ikikanusha kuhusika na taarifa zilizosambazwa kupitia mtandao wa X katika akaunti yao. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa naye alitoa taarifa na kuonya umma juu ya uwepo wa ongezeko la akaunti feki zinazofanana kwa jina na zile za taasisi mbalimbali na kwamba wote waliohusika ni lazima watiwe nguvuni.
Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya uhalifu huu asipatikane. Kwa naomba wananchi, cha kwanza, wale ambao wana taarifa za watu wanaofanya vitendo hivi watoe taarifa ili kuwapata iwe rahisi. Yaani ni swala la urahisi tu, sio kwamba hatuwezi kuwapata, tutawapata. Itakuwa ni swala la muda tu, kwamba badala ya kumpata muda huu tutampata jioni, tutampata kesho, tutawapata. Na mimi nikueleze kwamba mara nyingi tumebaini watu wanaofanya vitendo hivi ni vijana wadogo, wengi wao ni wanafunzi.
Mbali na serikali kutokukiri kuuminya mtandao huo, baadhi ya wananchi haswa wa mji mkuu wa kibiashara Dar es Salaam wameelezea kupata usumbufu pale walipokuwa wakijaribu kupata huduma katika mtandao huo hii leo asubuhi.
Kwa kweli sisi kama raia tunapata tabu kidogo kwa mtandao huu kuwa chini kiasi kwamba hatuwezi kuaccess kwa njia ya kawaida, na ikizingatiwa kwamba sisi tuna matumizi mbalimbali na mtandao huu. Wengine sisi tunataka kutangaza biashara zetu, wengine kuna masuala mbalimbali tunataka kujifunza, si kila mtu anataka kuposti, na ikizingatiwa kwamba sheria za Tanzania haziruhusu kabisa mtu kutumia VPN kuingia katika mtandao huo na ni kosa kisheria, basi inakuwa ni changamoto kubwa kwetu, hasa ambao tuna matumizi ya kibiashara zaidi katika mtandao huu wa X ambao zamani ulifahamika kama Twitter. Ifahamike kwamba mtaani watu wanaamini kwamba hali hii imetokana na mambo ya kisiasa zaidi, lakini huku serikali ikisahau kwamba si kila mtu anatumia mtandao huo Kwa ajili ya mambo ya kisiasa. Kuna mambo mengi sana, kwa hiyo wanatufungia nje hata watu ambao sisi hatuna maslahi makubwa na mambo ya harakati za kisiasa.
Majira ya jioni jana, ni kweli mtandao wa Twitter kidogo ni kama ulikuwa unasumbua. Mimi binafsi sijui nini hasa kilitokea, lakini nilikuwa nashindwa kupata ile access ama kujua kupata zile update ama kuposti kitu na vitu kama hivyo. Mpaka leo alfajiri kidogo nikajaribu kufanya hivyo, lakini bado mtandao haukuwa sawa. Lakini majira ya leo mchana kuanzia saa 6 nikawa naona sasa kila kitu kinaweza kufanyika kama ilivyokuwa zamani kwenye mtandao wa Twitter, lakini sijui hasa nini hasa kilitokea.
Tayari serikali ya Tanzania imewahimiza wananchi kuwa makini na taarifa wanazozipata mitandaoni na kuwataka kujiridhisha kwa kufuatilia akaunti rasmi za taasisi au kuwasiliana na mamlaka husika kabla ya kusambaza taarifa zozote.